Siku ya Mwananchi ilianzishwa kwa lengo la kutafutia klabu kipato. Ni maneno ya Arafat Haji ambaye ni makamu wa rais wa Yanga alipokuwa akizungumza na mtandao mmoja, ambapo ameweza kufunguka sababu nyingi ambazo ziliwafanya klabu ya Yanga kuweza kuanzisha nao utamaduni wa kuwa na siku yao ya wananchi, ambapo anadai kwamba siku ya wananchi ilianza kwa lengo la kutafutia klabu kipato mbadala, lakini pia kuwaleta mashabiki pamoja na kujipongeza kwa mafanikio ya msimu uliopita, pia kujiuliza juu ya msimu mpya au kutambulisha wachezaji kwa msimu unaofuata. Tangu hapo tamasha hili limekuwa kubwa na kuongezeka thamani kila mwaka. Ndiyo maana hata leo tunapojadili hapa kuwa wageni kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Kenya, South Africa, Tunisia wanatufuatilia. Wachezaji wapya wanajisikia vizuri siku ya mwananchi kwa namna wanavyotambulishwa, na hata wachezaji tunaowaalika kama walivyokuja Kaizer Chiefs tuliwaalika mpaka 2020 hadi 2023. Kuna baadhi ya wachezaji wao walikuwa wanasema wanatamani waendelee kubaki Yanga, wasirudi kwao kutokana na kile walichokiona kwenye tamasha hilo. Ameweza kufunguka Arafat Haji wakati akiulizwa juu ya malengo ambayo yaliweza kuwapelekea kuweza kuanzisha siku ya mwananchi, ambapo ikumbuke kwamba klabu ya Yanga iliweza kukaa takribani miaka 10, ambapo klabu ya Simba ndio ilikuwa ya kwanza kuweka Simba Day ambayo yenyewe ilianza mwaka 2009, na baadaye klabu ya Yanga baada ya miaka 10 2019 nao wakaiga utamaduni huo wa kuwa na siku ya mwananchi. Hivyo anadai kwamba wao lengo lao lilikuwa ni kuweza kutafuta kipato mbadala kwa klabu hiyo, lakini kuweza kuwatambulisha wachezaji kwa ajili ya msimu unaofuata, lakini pia kuweza kuangalia ni wapi ambapo wamejikwaa kwenye msimu uliopita. Hayo ndio yalikuwa malengo ya klabu hiyo kuanzisha tamasha hilo ambalo kwa sasa limegeuka kuwa ni tamasha ambalo vilabu vingi vinavyoshiriki ligi ya NBC Premier League vimekuwa vikiweka, vingine vikiita ni timu zao ni festival, wengine ni day, yani siku, na wengine wakiita matamasha kama ilivyo kwa klabu nyingine.